Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa wa huduma Angels of God Ministry International, Arusha, Moshi, Kilimanjaro, ukanda wa kaskazini kwa ujumla. Na leo nakusalimu tena katika jina la Yesu. Karibu sana na sitaki kupotezea muda. Niko hapa kwa jambo moja muhimu sana, kukualika katika Jumapili yenye nguvu, Jumapili kubwa sana, Jumapili ya mwanzo wa mwezi wa pili, tarehe 4, Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya malimbuko. Nini maana malimbuko? Malimbuko ni sadaka ya kwanza ya mwaka, sadaka ya kwanza ambayo inatolewa mara moja tu kwa mwaka. Unamheshimu Mungu kwa mali zako, unatoa kwa ajili ya kusema na Mungu kwa habari ya mwaka mzima wa 2024 ambao umekwisha kuanza. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 18 mstari wa 4, Biblia inasema malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe. Ezekieli 44:30, Biblia inasema na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya. Jumapili hii ya tarehe 4 inakualika mwana wa Mungu. Ninajua watu wengi si wepesi wa kumheshimu Mungu kwenye eneo la sadaka. Ni vizuri uelewe neno la Mungu linasemaje. Ni vizuri uelewe ya kwamba unapotoa sadaka ya malimbuko, moja ya baraka ambayo unaipata kwenye sadaka ya malimbuko ni kukalisha baraka kwenye mji wako, kukalisha baraka kwenye ghala zako. Ghala yako inaweza ikawa ni kazi, ufugaji, chochote kinachokuingizia kipato. Moja ya baraka kukaa kwenye misingi, kwenye malango ya mji wako ni sadaka inayotolewa mara moja kwa mwaka inayoitwa malimbuko. Kwa popote unaponitazama, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, tuma sadaka yako ya malimbuko. Unaweza ukajiconnect na ukatuma sadaka yako ya malimbuko. Mwana wa Mungu, sadaka ya malimbuko inakupa uhakika wa baraka mwaka mzima, inakupa uhakika wa afya mwaka mzima, inakupa uhakika ya kwamba matoleo ama uchumi wako ama kipato chako hakitaliwa na roho inayoitwa alaa. Leo ninakualika popote unaponitazama, mimi ni Apostle Malisa. Jumapili hii unaweza usiwepo na sisi hapa Arusha, lakini ukawa unanitazama kupitia video hii, kupitia ukurasa huu, kupitia channel hii. Popote unaponitazama, neema ya Mungu ikuwezeshe kuwa mtiifu na mwaminifu kwenye sadaka ya malimbuko. Kwa hiyo Jumapili hii ya tarehe 4 nimeona nifanye tarehe 4 kwa sababu watu wengi wanakuwa at least mwezi mzima wa kwanza umeshajiandaa na una sehemu yako ya malimbuko kuweza kutoa kwenye madhabahu ya Bwana. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali zako. Kuna watu wamheshimu Mungu kwa mali zao, biashara inapigwa, uchumi wako unayumba. Mwaka huu hebu jitoe kwenye lile grupu la wale watu ambao si waaminifu kwenye eneo la sadaka ya malimbuko. Kwa hiyo kama ungependa kutuma sadaka yako popote unaponitazama, tuma kwenye namba ya M-Pesa, M-Pesa namba ya 0768 82 40 85. Kwa wale ambao wako nje ya nchi na wananitazama na ni mtoto wangu wa kiroho, lakini pia ungependa kuwa sehemu ya kushiriki hizo baraka kwa kuanza mwaka wako na sadaka yako ya malimbuko, anza na jumlisha 255 plus 255 768 82 4085. Tuma sadaka yako na itakuwa na jina la Gerard Elisha Mole. Gerard Elisha Mole.
Na mahali popote unaponitazama ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikakufunike katika jina la Yesu. Uweze kuwa mwaminifu kwenye sadaka ya malimbuko kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kinachokuzuia, chochote kinachopambana na uchumi wako kikaachie, chochote kinachofukuza na kuondoa baraka ya Bwana kwenye mji wako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako, eneo lolote unalojipatia uchumi, unachimba madini, uko migodini na unanitazama, uko sehemu yoyote, neema ya Mungu ikufunike. Hela haitakukimbia, fedha itakaa na utafanya vitu vya maana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mtu unanitazama, unajenga nyumba na nyumba yako haijaisha na haujui hela inaenda wapi. Fedha unapata lakini hela haujamaliza kujenga nyumba. Nyumba sio muujiza, nyumba sio ushuhuda. Ni kusudi la Mungu ujenge na ukae kwenye nyumba yako. Lakini kuna roho ya alaya, kuna maneno yameachiliwa ili ushindwe kujenga. Katika jina la Yesu, kuwa mwaminifu kwenye hii sadaka ya malimbuko na nyumba yako utamaliza ndani ya miezi mitatu ijayo kwa jina la Yesu. Unanitazama, hujaanza biashara au umeanza biashara lakini biashara yako haikupi matunda. Kuna mtu mmoja amenifuata jana baada ya ibada ya Jumapili akaniambia, baba, mimi nimeajiriwa kwenye duka, ninauza nguo, duka la nguo, lakini ninakutana na shoti kubwa, shoti kubwa. Kila tukija kufunga mahesabu mwisho wa mwezi nakutana na shoti kubwa. Nguo zingine unakuta sijauza, zinapotea bila kujulikana nini kinatokea. Mwana wa Mungu, kama unasumbuliwa na roho ya chuma ulete kwenye biashara yako, mahali popote hapo unaponitazama, ninaachilia malaika wa Bwana akusaidie na ninavunja hiyo spirit. Jiconnect na madhabahu hii kwa kutoa sadaka yako ya malimbuko mahali popote unaponitazama, na rehema ya Mungu itakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama upo popote unaponitazama, nafasi ni yako. Usiache mwaka huu ukapita, usiseme wameanza tena. Niko hapa kukukumbusha kwamba kwenye Biblia kuna sadaka moja ambayo imeamriwa, inaitwa malimbuko. Hata Yesu alikaa kwenye kikapu cha sadaka kuangalia wale watu wanaotoa. Make sure unapotoa sadaka yako, iombe, izungumza na Bwana kwa habari ya mwaka huu mzima, kile ambacho kimekuwa kikutatiza na kile ambacho adui amekuwa akikusumbua kwa muda mrefu. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Jina langu ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa. Popote unaponitazama, mtoto wangu wa kanda ya kaskazini, uwe nje ya kanda ya kaskazini, pengine uko Singida, uko Dodoma, uko Dar es Salaam, uko Moshi, Kilimanjaro, uko Manyara, ninakualika Jumapili hii ya tarehe 4 mwezi wa pili 2024, njoo mtolee Bwana sadaka yako ya malimbuko, na Mungu wa mbinguni hata kuacha. Mimi babako mtume wa Bwana nitaachilia baraka ya Mungu ije kwenye maisha yako, na nitavunja kila aina ya laana na kila aina ya mateso. Na wewe unayetuma, ninakuombea, ninakubariki. Neema ya Mungu ikuinue, neema ya Mungu ikusaidie kukamilisha mipango na kila aina ya taratibu ulizojiwekea na maombi yako ya muda mrefu. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Naikemea roho inayokuzuia, naikemea roho ya aina yote iliyokaa kwenye baraka yako katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Naitwa Apostle Malisa. Shalom, shalom. Tafurahi kuona Jumapili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.